Matusi tafadhali. Asanteni sana.
Asante. Hamjambo wana bunge. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa na nyinyi hapa tukizungumza mambo ambayo ina ya ujenzi wa hii nchi. Wale ambao tunaenda kanisani, wale ambao tulilelewa vizuri na wazazi wetu, tukalelewa kuheshimu madhabahu. Maandiko inasema fundisha mtoto njia ile ya kweli, na akikua hata wacha. Naelewana hapo? Na tukisoma Kumbukumbu la Torati kuanzia hapo, kulikuwa kuna marais na kuna kitabu inaitwa Judges. Wale marais walichaguliwa na wananchi, watu wakaitisha wale walikuwa wanaitwa manabii, twataka kuwa na rais ambaye mfalme ambaye tutakuwa tunaona na macho. Mwisho wa siku waliteseka kama Wakenya today. Ilifika wakati Wakenya hawa hawa 2022 wakageuza nyimbo za Mungu kumsifu Ruto, wakamfanya Mungu wa pili. Ruto today, wale mapastors, mareverend, mabishop kwa kanisa wanatupiwa kitu inaitwa tear gas. Akatumia mbunge mwingine wa Tana River anaitwa Danson Buya Mungatana Mula Mamba kutafuta mswada wa kudhibiti makanisa because yule ambaye anawatawala nyinyi hana roho ya Mungu ndani yake, ni antichrist, ni mtu wa kupiga makanisa siendelee. Kulingana na nini? Ukiwa wewe ni mtu wa Mungu, tutakujua na matendo yako. Ikiwa wewe ni mtu wa giza, tutakujua vile vile na matendo yako. It is no say ama rumor ya kwamba it is not the first time tear gases canisters kurushwa kanisani. Hata kama unachukia mtu, by the way, kanisa si ya kwenda watu wale wazuri. Kanisa ni sawa na hospitali, inaenda watu wabaya ndio wabadilike. Tusiwe na chuki. Ni vizuri tumuombee huu rais wetu Ruto abadilike, badala hawe na sifa kubwa duniani na kifika mbinguni aende jehanamu kwa matendo yake. Kumbe Singapore ni jehanamu. Kule tunaambiwa tear gas zinatupwa ndio Singapore. Kumbe Singapore ni kugawanya ODM, ndio Singapore hiyo. Tunaangalia kitu inaitwa integrity. Chapter 6 of the Constitution, the rule of law. Kuna basic needs, freedom of worship. The constitution of this country ambayo tuletewa na mmoja wetu ambaye amelala, Raila Odinga. It guaranteed freedom of worship and freedom of association. And the teachers whom we have today, they teach about money, not about humanities. If they can go and take 10,000 to say this broadcast, it is working in us, and then the salary 200 bob. Do you think we'll get the quality education if we are having teachers to be bribed? What norms will our children learn from our teachers? Because teachers are role models. Character of Ruto. He was fined 5 million kwa sababu ya ardhi ya Mteshi. Wale watu hupelekwa kotini huwa ni watu wa aina gani? Ha? Ukipelekwa kotini huwa ni mhalifu. Ukihukumiwa, you are not never a suspect. Umehukumiwa kwamba ulichukua cha mtu kisicho chako. Ukichukua cha mtu kisicho chako unaitwaje?
Kristo chako, jina ile la kufaa, hauitwi malaika. Unaelewa?
Kama umelewa nenda toka.
Ngoja tupeane facts. So because we are going to compare the chosen, yule mtu ambaye ana maadili mema na maadili maovu. Raila Odinga ambaye alikuwa anakuambia huyu ni mweupe kama pamba, aliona Ruto vile alikuwa wakati alikuwa waziri wa agriculture. Raila Odinga alifanyaje wakati wa Kibaki? Wakati wametengeneza coalition government na Kibaki, Raila Odinga alifanya William Samoei Ruto nini? Alimfuta kazi kwa sababu ya nini? Mahindi. Akaja wakati mwingine, wajua watu usahau haraka. Wakati wa akiwa deputy president na Uhuru Kenyatta.
Next summary, please.
Yeah, I'm doing it. Katuambia mahindi itatoka Mexico. Kapotelea baharini hapa. Akasema sikusema mahindi itatoka Mexico, nilisema mahindi iko. Kwa sababu ni tabia ya nini? Yake. Bwana Musyoka hajawahi chukua cha mtu. Na nitakwambia hivi, wakati unapigania Mungu unamweka mstari wa mbele, Mwenyezi Mungu hukupigania kama taifa la Israeli. Walikuwa wanazunguka na kitu inaitwa trumpet, wakizunguka hivi ukuta zinaanguka zenyewe. Sasa Musyoka kwa sababu ni baba mdogo wa ODM in the world, in another day, ndio unaona kuna mipasuko mipasuko kila mahali huko kwa Riggy G kunarushwa nini, manake ni njia ya Kalonzo inatengenezwa kuja kuchukua Ikulu. Asanteni.
Asante sana, asante sana.